Mimi naitwa Donald Owen Linje. Ni dereva ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu tangu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa mpaka akaja akastaafu, nilikuwa pamoja naye. Kweli kifo cha mama Anna Mghwira kwanza kimenishtua na kimeniweka katika majonzi makubwa sana, sababu nilikuwa ni bosi wangu, mtu wa karibu, tulikuwa tunafanya naye kazi kila siku kwa karibu sana. Mara tu baada ya kupata taarifa ya msiba nilipata mshtuko mkubwa sana, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa, ibidi kulipokea tu kama lilivyotokea. Nitamkumbuka kwa uchapakazi wake mkubwa. Ilikuwa kila asubuhi tukiingia kazini tunakwenda sehemu mbalimbali kwa wananchi kwa ajili ya kufanya kazi ya taifa. Kwa kweli alikuwa yuko hodari sana na alikuwa makini sana kwenye kazi zake. Kwa hiyo kwa kweli nitamkumbuka sana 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 na nasikitika sana kumpoteza mama kama yule mchapakazi ambaye alinifundisha mengi tu nikiwa kwenye kazi pamoja na yeye.
Mimi naitwa Halima Faraji Hassan, ni afisa tawala mkuu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwanza kabisa nimepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa sana kifo cha mpendwa wetu, kipenzi chetu, rafiki, mama yetu Anna Elisha Mghwira leo asubuhi saa 5 kwamba hatunaye tena. Kiukweli siwezi kuelezea jinsi ambavyo nimepata mshtuko. Nilikuwa na taarifa za ugonjwa na tulikuwa karibu kiasi chote, kipindi chote hicho alipokuwa mgonjwa mpaka leo asubuhi nilipopata taarifa za msiba. Nimefanya naye kazi kwa muda wa mwaka mmoja na miezi kadhaa, ila kiufupi naweza nikasema hakuwa kiongozi tu, bali alikuwa zaidi ya kiongozi. Alikuwa ni mama, ni mwanamke anayejiamini, anayependa watu, anaelekeza. Kipindi chote nilichofanya naye kazi, kiukweli nilijifunza mambo mengi. Kwanza ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza. Anasikiliza wananchi, anaelewa shida ni nini, anatatua, anapenda jambo lifike mwisho. Kama binadamu hatuna budi kusema kwamba tumeumizwa na msiba huu, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndio anayejua siku na muda ambao tutaondoka hapa duniani. Tutamuenzi kwa kufanya yale mazuri ambayo alikuwa anatuelekeza, anafanya na sisi. Kwa kweli ni mengi sana, kwani amefanya mambo mengi kwa wananchi wa Kilimanjaro na sisi watumishi. Ametuunganisha, especially nikisema sisi kwa wamama. Amekuwa ni kiongozi ambaye anatufanya sisi wanawake tuweze kuelewa thamani yetu na kujiamini kwamba mwanamke ana nafasi ya kuwa kiongozi na ana uwezo, kwa sababu yeye ameonyesha njia, na sisi kwa kweli tunaweza tukasema tunamkumbuka kwa hayo na mengi tu ambayo ameufanyia mkoa wa Kilimanjaro.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.